Television, the City Station.
Na baadhi ya wananchi matumizi yao sio mazuri, wanaweka taka ngumu, kuna mchanga, kuna makaratasi, kuna matambara yanapita kwenye mtandao. Sasa nasababisha mtandao kuziba. Mtandao ule umejengwa kwa ajili ya kupitisha maji. Sasa ukiweka matambara na mchanga, makaratasi, unasababisha maji yasitiririke vizuri. Kwa hiyo ndio ilipelekea kero, kwa maji yanashindwa kutembea kwenye njia yake, yanafika mara yanajaa na hatimaye yanatiririka nje na kuhatarisha afya za wananchi. Kwa hiyo tuwaombe tu wananchi watumie vizuri mtandao wa maji taka. Wenyewe umesanifiwa kwa ajili ya kupitisha maji kama nilivyozungumza pale awali. Sasa ukiweka mataka ngumu, ina maana unazuia maji kutiririka kutoka kwenye majumba yetu kwenda kwenye maeneo ambako sisi tunapeleka yale maji. Kwa hiyo tukitumia vizuri, ina maana tukihakikisha kwamba majumbani mwetu kwa tunachuja yale matakataka magumu tunatupa sehemu tofauti na maji yakapita kwenye mfumo wake, basi mtandao utaendelea kuwa wa kudumu. Lakini kuna hii mifuniko ambao kuna baadhi ya watu wanakuwa wakiiba kwa ajili ya kuuza kama vyuma chakavu, na yenyewe tuchukulie kama ni miundombinu ya maji, ni miundombinu ya mamlaka au ya serikali kwa ujumla. Sasa niombe tu wananchi kwamba wachukulie kwamba ile ni mali za umma. Kwa hiyo wanapoharibu ina maana wanaongezea gharama mamlaka, na si mamlaka tu bali hata serikali kwa ujumla. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwenye hili, tuitunze miundombinu iwe endelevu kwa sisi, lakini pia na kizazi kijacho.
Toka mtambo huu ufike hapa Tanga tumeweza kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo blockage ambazo zilikuwa zina usumbufu kwetu. Maeneo mbalimbali tumeweza kuyaondosha ikiwemo barabara 20, Bombo area Mbulukenda ambayo ilikuwa ni sugu, na leo tukiwa hapa barabara ya Mnyanjani Road tumeweza kuondoa tatizo kwa muda huu, na ikiwezekana kwa muda huu tunaelekea kwenda kuondosha tatizo jingine, na naamini umeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa.
Wakiona chemba zimebomoka, mifuniko, wajitahidi kutoa taarifa kwenye mamlaka husika ili mvua zikinyesha mchanga usiingie kwa wingi, maana asilimia kubwa kwa Tanga ni mchanga ndio unaosumbua kwenye hizi system. Na mchanga ukishaingia ukalala kwenye bomba tayari unapunguza kipenyo cha bomba. Sehemu ilikuwa ni inchi 8 inakuwa ni inchi 4. Kwa hiyo tayari mahitaji ya inchi 8 yanakuwa hayapo tena.
Nashukuru sana watu wa UWASA, Tanga UWASA kuletea gari ya kuja kutukomboa kulingana na kero zetu. Ngamiani Kati ina kero kubwa sana ya vyemba. Karibia Ngamiani Kati yote ina matatizo ya vyemba. Kwa hiyo tumepata ushirikiano mzuri wa watu wa UWASA kutusaidia kuzibua hizi chemba.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.